Jamani, karibuni sana ndugu zetu waandishi wa habari, karibuni sana na wanafamilia kwa ujumla tunawakaribisha, karibuni sana. Leo tupo hapa bwana kwa ajili ya kuwapa taarifa nzuri sana. Unaambiwa mambo yote yanakwenda, lakini mchezo pesa. Sasa bwana, nataka tu kuwajulisha kwamba bosi karudi. Bosi karudi sasa hivi inakuja na mambo mengine mapya kabisa. Kuna jambo jingine kubwa ambalo linakuja, na kama unavyojua Tatu Mzuka ndio bosi la mabosi, kwa sababu katika michezo ya kubahatisha bwana, Tatu Mzuka ipo sasa hivi ni takriban miaka 7 sasa. Watu wanacheza Tatu Mzuka na watu wameweza kubadilisha maisha yao kupitia Tatu Mzuka. Kuna ambao wamejenga, kuna ambao wamesomesha watoto, kuna ambao wamekuza endeleza biashara zao, kuna ambao yani kila kitu mtu anaweza akafanya kama anashiriki kucheza Tatu Mzuka na mambo yake yakawa yapo mazuri kabisa. Kwanza kabla sijaendelea, naomba nimkaribishe Bibi Jacqueline Kaboka ili aweze kukupa habari njema, uweze kujua leo mkusanyiko huu unahusiana na nini hapa.
Asante sana Bi Gea kwa kunikaribisha. Kwa majina kama alivyonitambulisha Gea, naitwa Jacqueline Kaboko, ni mkuu wa bidhaa The Network Company Limited ambao ni wamiliki halali wa brand ya ni brand ambayo imekuwa ikifanya biashara kwa takriban miaka 7 sasa. Tunaweza tukasema ni brand yenye iliyokaa sokoni kwa muda mrefu kuliko brand zozote. Na bila kupoteza muda kabisa, kilichotuleta hapa ni kutangaza rasmi ujio wa kampeni mpya tulioipa jina la Bosi Karudi. Kwa nini Bosi Karudi? Tunamaanisha kwamba tunaamini kwa kuangalia data za michezo ya kubahatisha Tanzania, Tatu Mzuka ndiyo bosi la mabosi. Nikiwa na maana ndiyo kampuni pekee ambayo iliwahi kutoa dau nono na kubwa la shilingi milioni 300 kwa mtu mmoja ambaye alikuwa ni mtu wa kawaida sana, alikuwa ni mbeba mizigo wa Kigogo sokoni pale. Kwa hiyo tunasema Bosi Karudi tukiwa na maana kwamba yale madau ambayo Watanzania walizoea kuyasikia na kuona watu wanashinda, basi yanarudi tena. Hizo milioni 300 kwenye msimu huu wa kampeni ya Bosi Karudi na tagline ya milioni 300 tunaitoa tena, inaenda kutokaje tokaje. Karibu.
Sasa kwanza nataka niwaambie ile Mzuka Daily inarudi tena ile. Ilikuwepo zamani lakini kwanza inarudi tena Mzuka Daily, ambapo sasa hivi watu wanakuwa wanajishindia kila siku. Na hii mtu anakuwa anajishindia shilingi milioni 1 Mzuka Daily. Na hii itakuwa kasoro Jumatano na Jumamosi, ambapo kutakuwa kuna zile jackpot kubwa ambazo Jumatano mtu anashinda mpaka shilingi milioni 20. Lakini pia vile vile Jumamosi mtu anajishindia mpaka shilingi milioni 50. Ushindi wa kila baada ya dakika 5 jamani bado upo pia, usisahau, ambapo mtu anajishindia shilingi 200,000 mpaka milioni 6 kila baada ya dakika 5. Yaani kila unaposhiriki kucheza Tatu Mzuka, kila baada ya dakika 5 kuna draw inakuwa inachezeshwa. Na ushindi wako unaweza kujishindia kuanzia 200,000 mpaka milioni 6, tukimaanisha kwamba unaweza kushinda 200,000, unaweza kushinda 500,000, unaweza kushinda milioni, milioni 2 mpaka milioni 6. Na kwa sasa bwana, naomba pia niwatambulishie jambo jingine, maana bosi ana mambo mengi. Bosi hajamaliza, bosi ana jambo jingine, na naomba kwanza nimtambulishe mgeni wetu rasmi wa mamilionea wa Jumamosi ambaye atakuwa ni Bibi Zai Kijiwe Nongwa. Zai Kijiwe Nongwa, karibu.
Mbele yenu ni Zai Kijiwe Nongwa, Malkia Uswahilini. Lakini vile vile nimeona niwakilishe watu wangu wa Uswahilini. Hapa Gea, kitu ambacho naomba Waswahili wanakuambia kizuri kula na wenzako.
Kabisa.
Kwa na mimi nimeona leo nile na Waswahilini wenzangu na wengine hao. Lakini vile vile tunasema hapa kuna zawadi nyingi jamani, wenzangu wa bodaboda, wa kijiweni jamani, pikipiki unazipata wapi? Tatu Mzuka. Ukitaka biashara unaipata wapi?
Tatu Mzuka.
Tatu Mzuka.
Yes.
Lakini bila kusahau namba za kampuni ni 555111. Kumbukumbu namba 3 za bahati.
Namba zako 3 za bahati.
Na vile vile kila Jumamosi jamani watu wanajipulia milioni zao. Ndio maana nikaona mimi kama balozi au malkia Uswahilini leo nije kuzungumza haya. Kwa hiyo shilingi 1000 mpaka 30,000 unajishindia mamilioni yako.
Kwa manufaa ya wote.
Ndiyo.
Tatu Mzuka kwenye draw za dakika 5 jinsi ya kushinda. Mfano Zai amesema namba zake za bahati ni 222. So yeye ataweka 222 kwenye kumbukumbu namba.
Ndiyo.
Baada ya dakika 5 kunafanyika draw ambako system ya kompyuta itatoa namba za ushindi. Say namba ya ushindi ni ya draw inayo ambayo Zai amecheza ilikuwa ni 122, 122.
Ndiyo.
Zai atakuwa amefanisha namba mbili ambazo ni 2 na 2. Kwa atapata mara mbili ya dau lake. Ikitokea namba ya ushindi ya draw aliyocheza Zai Ikawa ni 2 2 2, amefanisha namba zote tatu kwenye mpangilio sawa, atapewa mara 200 ya dau lake. Ndio maana unaambiwa 1000 inakuwa 200,000, 30,000 inakuwa milioni 6. Unaweza kucheza mara nyingi unavyoweza, ila tunakumbusha tu kwamba huu mchezo ni kwa ajili ya burudani, kwa hiyo kucheza kwa kiasi. Na niwakumbushe tu Watanzania kwamba Tatu Mzuka ni brand pekee ya michezo ya kubahatisha ambayo imebadilisha maisha ya Watanzania wengi.
Baraza la Habari Tanzania MCT kwa kushirikiana na washirika wake linakuletea tuzo za umahiri wa uandishi wa habari Tanzania EJAT zitakazofanyika Jumamosi ya Septemba 28 mwaka huu saa 10 jioni katika ukumbi wa Diamond Jubilee jijini Dar es Salaam. TBC, Azam TV, Channel 10 na TV za mitandaoni zitarusha mubashara tukio hili la tuzo na kuwafikia watu zaidi ya milioni 30. Hii ni fursa adhimu kwa kampuni binafsi, taasisi au mashirika ya umma kudhamini na kutangaza huduma au biashara katika kilele cha tuzo hizi za EJAT. Kumbuka tuzo hizi zinaheshimika na zimefanyika kwa miaka 15 mfululizo, ambapo maraisi, majaji na viongozi mbalimbali wa kitaifa wameshiriki kuwa wageni rasmi kila mwaka. Kwa maelezo zaidi tembelea tovuti yetu ya www.mct.or.tz. Wote mnakaribishwa.